Moja ya video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii inayomuonyesha babu wa TikTok maarufu kama Babu Kisauji akionekana akimlisha binti mmoja sambusa pamoja na kumiminia kinywaji. Sasa hiyo video imesambaa sana hata kwenye ukurasa wake wa TikTok, inaonekana imetazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 2. Kwenye Instagram imetazamwa na watu zaidi ya 400,000. Sasa tumempata yule binti ambaye yeye alilishwa kipande cha sambusa, lakini pia aliwekewa kidole mdomoni. Sasa watu wengi wamezungumza sana kuhusiana na hiyo video, wakisema kwamba siku ile huenda Babu Kisauji alikuwa hajanawa mikono, wengine wakawa na hisia tofauti tofauti kuhusiana na hilo. Lakini tumempata binti ambaye alielishwa na amesema kwamba hakuwa anategemea kama angeweza kufanyiwa kitu kama kile, kwa sababu ilikuwa ni kama surprise. Lakini pia Babu Kisauji kazungumza na ameona zile comment ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba watu wanasema hakunawa mikono wala hakuwa sahihi kufanya vyote vile. Sasa hayo yote yameweza kujibiwa kwenye hii exclusive interview tumefanya na hawa mabinti wawili waliokuwepo kwenye lile tukio, lakini pia tumempata mwenyewe Babu Kisauji.
Kwa majina naitwa Fina, natokea Arusha. Moment ilikuwa ni Dar es Salaam, maeneo ya Africana. Kulikuwa kuna sherehe ya mtoto wa meneja wetu ambaye tunafanya naye kazi huko Arusha. Ilikuwa moment nzuri na siku expect kukutana na mzee, ila sasa imekuja kugeuka kwenye comment. Comments zimekuwa ni nyingi, nyingine zimekuwa ni mbaya, nyingine ni nzuri, lakini being honest hakuna kitu chochote kibaya. Ilikuwa tu ni joke, lakini kila kitu kilienda vizuri. Actually siku expect kutokea hivyo, ila sikutegemea kwanza kama atanilisha. Kwa hiyo alivyonilisha mimi nilitegemea sambusa ndo inatangulia, alafu mwisho wa siku kikatangulia kidole, nikajikuta nimemng'ata, nikamwambia ah, wewe hujanawa mikono umeshika paka maiki. Hivyo sasa ile moment ya kwamba hujanawa mikono watu wameichukulia vibaya kwamba hajanawa mikono vibaya, lakini no, ilikuwa ni vizuri tu. Mwagilia moyo, yani ikifikia mahali kwamba vinywaji kama vile vipo nafaa tuvitumie. Machali Arusha tuangalie hivyo vitu. Yaani popote kambi, sisi ili mradi kitu kimeingia kinywani, umemwagilia moyo, umeenjoy. That's it. No, hakuchukulia vibaya wala hana wivu. And yeye alikuwa ni mtu wa pili kunionyesha ile video. Siku expect, alikuwa ni mtu wa pili kunionyesha ile video. I was so funny. Yaani nilifurahi sana kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea kama angeniona kule. That's it.
Naitwa Ana Mchome, mkazi wa Arusha. Ilikuwa tarehe 10 Dar es Salaam, ukumbi wa Oasis Mbezi Beach. Tulikuwa kwenye harusi ya mtoto wa manager wangu kazini. Mzee wa TikTok alikuwa anafanya bendi siku hiyo pale. Siku hiyo mzee wa TikTok wanamuita mwenyewe almaarufu mzee wa TikTok alikuja kwenye meza yetu ambayo tulikuwa tuko round watu wengi, lakini nilikuwa nimekaa mimi na wenzangu wawili. Akatuchukua video pale wakati alikuja akamimina kinywaji pale mezani, nadhani ni moja ya kusherehesha watu. Akachukua sambusa akamlisha mwenzangu pale, rafiki yangu. Alichukua sambusa akamlisha rafiki yangu pale. Ilikuwa ni moja ya moment nzuri ya kucheka. Alafu pia hatukujua kama anaposti kwa upande wetu, kwa sababu sisi tulijua ni moja tu ya kusherehesha, kwa sababu alikuwa pale anafanya band, anaimba, anafanya comedy. Kwa hiyo tulijua tu ni inaishia pale pale. Mimi awali nilikuwa simfahamu mzee wa TikTok. Yes, lakini kumbe ni mtu ambaye ni mkubwa kwa kiasi hicho. Ilikuwa ni very funny kwa kweli, tulipokea vizuri kwa sababu ilikuwa ni moja kama ya utani, ya kufanya watu wawe wanafurahi. Yaani yeye alikuwa anasherehesha, alikuwa anatufurahisha. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani kwa upande wetu. Ya tulikuwa singles, kila mtu alikuja tuko single pale. Kwa hiyo yes, tulikuwa tuko single hiyo siku kwa sababu tulikuwa tumeenda kwenye harusi. Tulikuwa tuko single, tulikuwa watatu, tulikuwa watano. Yes, lakini kwenye ile meza tulipata kuchukuliwa wawili, ila tulikuwa tumezunguka meza ile watano ambao tumeenda wote tulikuwa tumeenda single. Na nikiangalia ile video kwenye Instagram ina viewers 400,000, zaidi tena ya 400,000. Ila TikTok ni kati ya video zake ambazo zina viewers wengi. Kati ya video zake zote hazina viewers kama ile video. Ina milioni 2.2. Kwa hiyo ni video ambayo imeangaliwa na watu wengi sana. Kuzungumza milioni 2.2 ni watu wengi sana kwenye mtandao wa TikTok. Kwa akaunti ya mwenyewe aliyepostia Anaitwa Babu wa TikTok, almaarufu Babu wa TikTok. Lakini mzee Kisauji nadhani hapo mwanzo kuna kitu kama Bobli mzee Bablu Kisauji. Yes, Bablu Kisauji.
Sauji ndio jina maarufu tangu enzi hizo, lakini sasa hivi ndio imekuja hiyo babu wa TikTok. Ni moment ndio kama hivyo ninavyokuambia, watu wengi huwa wana nani, wanatamani kitu, yani kuwa karibu na mwimbaji kama mimi, ni kuwa karibu na babu. Mimi nimesoma comment nyingi ambazo nyingi ni za kusifu, lakini mara nyingi zile ambazo zinakashifu zinakupa elimu juu yake. Wengine wanasema hukunawa mikono, mwingine sijui amfutia dada watu kwa chakula kwenye nguo. Yani watu wa namna hiyo huenda pengine ni muhimu pia kwenye maendeleo ya mtu. Lakini nafikiri hygiene ya sehemu ninazopiga sidhani kama, kwa sababu usafi unazingatiwa sana. Ukifika pale kwanza kuna masanitizer na nini, ni sehemu kubwa, tusizifananishe na huku tunakokaa sisi wenyewe kwa kina Kajabagari, umeona. Mwingine alafu sometimes pia unajua kamera ikigeuka hivi, mtu anapokuchukua mtu anaweza kufikiri ni mkono wa kushoto, kumbe ni wa kulia. Yani lakini mimi so far nasoma hisia za watu. Siwezi kwenda kwa meza ya mtu yoyote, mtu ambaye wamuona kabisa sura yake imekaa kama goti ukamkamata ukamfanyia hicho kitendo, maana binadamu hatujafanana. Yeah. Watu wa namna hiyo hawakosekani, wanatafuta mahali mtu kateleza tu kidogo haji. Mimi bana, kusema kweli nikoje, hata nikishoot video lazima niitizame mwenyewe kabla sijaiposti zaidi ya mara 10. Nijiridhishe kwamba je, itafurahisha, itaelimisha, na huwa najiandaa kabisa. Je, nikiulizwa hili niseme nini? Kama haijanifurahisha mimi mwenyewe siposti. Ninazo nyingi ambazo sijaposti.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.